Naitwa Mathew Mwaimu, ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo makao yake makuu yapo Dodoma. Kwanza ningependa kuzungumzia kuhusu suala la maafa yaliyojitokeza huko Katesh. Sasa hivi nchi nzima tunaomboleza msiba na vifo ambavyo vimetokea huko Katesh ambako wananchi wengi ambao mpaka kufikia asubuhi ya leo ilikuwa inasemekana wananchi 65 wamepoteza maisha. Kwa ujumla ni kwamba wananchi wote wanastahili kuishi, lakini hili ni janga ambalo limetokea bila kupangwa. Kwa hiyo kwa kweli huwezi kumlaumu mtu yeyote kutokana na tukio hilo. Ni mvua imenyesha kubwa na ikafika mahali ikaporomosha matope na maji mengi na magogo na hatimaye ikaweza kuua wananchi wengi. Sasa mazingira haya kwa kweli yanatia majonzi kwa sababu hawa ni wananchi ambao walikuwa wanaishi katika vijiji vyao, walikuwa wana shughuli zao. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunaungana na Watanzania wengine katika kuomboleza msiba, lakini vile vile katika kuwapa pole wale wote walioathirika na janga hili. Kwa hiyo tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu wale ambao wamekuwa majeruhi waweze kupona, na wale basi waliofariki tunawaombea Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi. Lakini pia katika siku hizi mbili kuanzia siku ya jana tumekuwa na mafunzo ya kamati ambayo itasimamia mchakato mzima wa kuandaa mpango kazi kuhusu masuala ya biashara na haki za binadamu. Kamati ile ilizinduliwa jana na Mheshimiwa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Pindi Hazara Chana ambaye tulikuwa naye jana, na kamati hiyo imeendelea na mafunzo leo kwa siku ya pili kwa madhumuni ya kuja kusimamia mchakato huo wa kuandaa mpango kazi unaohusu masuala ya haki za binadamu na biashara. Mpango huu au tuseme mchakato huu ulianza siku nyingi kidogo katika hatua za maandalizi, lakini sasa hivi umefikia hatua ya juu kabisa baada ya kamati hii kuteuliwa. Sasa moja kwa moja wataanza kuendelea na majukumu ambayo yatapelekea mwisho wa siku kuweza kuwa na mpango kazi wa haki za binadamu na biashara. Masuala haya ya haki za binadamu na biashara ni mambo ambayo yanakuja katika kipindi hiki kwa sababu yanatokana na mwongozo ambao umetolewa na Umoja wa Mataifa kuhusu namna ya kufanya biashara lakini kwa kuzingatia haki za binadamu. Kwa hiyo sisi kama Tume ya Haki za Binadamu na Utawala tulipewa ridhaa na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ili tuweze kuandaa rasimu ya mpango kazi huo. Kwa hiyo sasa hivi tukimaliza mafunzo haya, maanake ni kwamba kamati ile itaanza kushika kasi na kuendelea na mchakato huo. Tunategemea ndani ya miezi 12 kamati iwe imewasilisha rasimu hiyo ya mpango kazi kuhusu masuala ya haki za binadamu na biashara ili tuweze kuwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, na baada ya hapo mchakato uweze kuendelea katika hatua ya ngazi za serikali na uweze kutumika katika siku zijazo. Kwa ufupi ndiyo yaliyojiri katika siku hizi mbili, jana na leo.
Sawa. Naitwa Onesmo Lengurumwa, mratibu mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kwanza kabisa na kwa niaba ya watetezi wa haki za binadamu wa Tanzania ambao wengine ni wanachama wetu, tunapenda kutuma salamu za pole kwa wafiwa wote waliofiwa ndugu zao, watoto wao, wazazi wao kutokana na janga la mafuriko lililotokea katika wilaya ya Hanang' katika eneo la Katesh. Lakini pia tunatoa salamu kwa viongozi wote kuanzia rais wetu Viongozi wa mkoa katika wilaya ya Hanang, katika mkoa wa Manyara pamoja na wilaya ya Hanang husika ambapo ndio tukio limetokea. Tunafahamu kabisa kwamba majanga ya namna hii yanapotokea, lazima masuala mazito yanayohusu haki za binadamu zinatokea. Kwanza watu wanapoteza uhai wao, manake tayari hapo haki ya kuishi ya Watanzania wengi imeshapotea. Lakini pili, watu wanaharibiwa mali zao, na wakati mwingine tumeona mpaka nyumba zote zimeharibika. Kwa hiyo masuala ya makazi na malazi kwa hiyo inakuwa ni changamoto, kwa sababu mashamba tumeona, mali kama magari tumeona, mazao ambayo yanategemewa kwenye chakula yameharibika. Kwa hiyo ni janga ambalo ni kubwa ambalo linagusa kabisa masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo tumeguswa na sisi kama watetezi wa haki za binadamu kwa janga ambalo limewakuta wenzetu katika wilaya ya Hanang, na tunatoa pole za dhati kabisa kwa wanafamilia wale waliobaki na wale ambao ni majeruhi walio katika hospitali mbalimbali za kwetu hapa Tanzania wanahudumiwa. Tunasisitiza zaidi kwamba Watanzania ambao wameguswa, viongozi na taasisi mbalimbali za hapa Tanzania waweze kuona namna gani wanaweza kuwashika mkono wananchi wale ambao kwa sasa hawana malazi, hawana vyakula, wengine wako kwenye matibabu. Vyote hivyo vinahitaji msaada wa dharura. Watanzania tuwe na utamaduni na culture ya kuchangia pale wenzetu wanapopata changamoto. Mimi naamini kabisa kwamba viongozi wa serikali watatuongoza vizuri namna gani tunaweza tukawasaidia wale wahanga kwa wapate malazi, wapate vyakula, wapate matibabu bora ili waweze kurudi vizuri na kuenea katika na kurejea katika shughuli zao za kila siku. Tunasikitika kabisa kwamba hali halisi imetokea hivyo na imewakumba Watanzania wengi, lakini pamoja na kwamba tunatoa salamu zetu za pole, kama taifa pia tunapenda kushauri kwamba tujitahidi kuwekeza zaidi katika kitengo chetu cha majanga ambapo kiko chini ya Wizara ya Waziri Mkuu. Tuna kitengo ambacho kinazungumzia masuala ya dharura na majanga. Nadhani ni eneo ambalo tunahitaji kuliwekeza, kutumia rasilimali nyingi sana za kitaifa kuboresha kitengo hicho, lakini pia kutoa elimu kwa Watanzania wote katika ngazi zote za kitaifa, mkoa na ngazi za wilaya, namna gani tunaweza tukakabiliana na majanga. Tunahitaji kuimarisha vitengo hivi katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa na katika ngazi ya kitaifa, kwamba kila wilaya tuwe na kitengo cha majanga na dharura ambacho kipo wakati wote tayari, kiwe tayari kukabiliana na janga lolote linalotokea katika jamii. Na majanga haya yatabiriki. Kwa hiyo muda wowote, wakati wowote janga linaweza likatokea. Kwa hiyo ni vyema tukaboresha kitengo chetu hichi cha kupambana na dharura na majanga ambapo kiko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kwamba tukienda katika wilaya, kwamba janga likitokea tena leo katika wilaya yoyote au katika mkoa wowote, basi kamati ile iwe ina uwezo wa kutoa huduma ya dharura kwa wakati huo, huduma ya haraka. Kwa mfano wale watu waliweza kusombwa na maji, wengine waliwekwa kwenye mitaro kule na nini. Kwa hiyo tungetegemea kamati katika wilaya, katika mkoa ingekuwa na uwezo wa kuwahi haraka haraka na kutoa msaada wa haraka wakati huduma sasa ile msaada wa kitaifa unasubiriwa, kwa sababu jambo limetokea kwa haraka. Sio rahisi labda kamati ya kitaifa ikaweka mikakati kutoka makao makuu Dodoma ikafika haraka Dodoma, wakati tuna kamati ya wilaya, tuna kamati ya mkoa. Kwa hiyo tunadhani sisi tunapendekeza kwamba tuendelee kuboresha ile sheria, na wakati mwaka jana wakati wanaboresha ile sheria mwaka juzi tulipewa mapendekezo mengi kwamba ile sheria itoe majukumu kwa Watanzania wote, asasi za kiraia, wananchi wenyewe, wafanyabiashara, wanasiasa, kwamba kila mmoja awe na jukumu la kutoa dharura la kusaidia pale majanga yanapotokea. Ukiangalia ile sheria ni kama vile kuna makundi mengi hayajatajwa. Kwa hiyo tuna propose kwamba tukae chini kama taifa tuangalie namna gani tunaisuka vizuri ile sheria yetu inayosimamia majanga na kuunda kamati za kudumu ambazo zitakuwa zinasimamia masuala ya majanga, lakini pia tusiachie kamati tu, kwa sababu mwisho wa siku kamati haina uwezo wa kutatua tatizo la dharura. Tuliona iliyotokea kwa Majaliwa aliyeokoa watu kwenye ndege. Ni kwamba lazima muda wote tuwe na watu ambao wana utayari, wakakamavu tayari kusaidia majanga yoyote katika jamii. Kwa hiyo kitu kingine ni kutoa elimu kwa jamii kwamba wote kwa pamoja kama jamii tuwe tayari wakati wote ule kusaidia kutoa msaada pale majanga yanapotukumba.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa.
Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.